Mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Trends East Africa? Bana, kutana na mtoto ambaye ameushangaza ulimwengu kutokana na mwandiko wake. Mtoto huyo anajulikana kwa jina la PrakritMall kutoka nchini India katika mji wa Nepal, ambaye mwandiko wake umeenda viral sana baada ya jamaa mmoja kutupia posti hii hapa katika ukurasa wa Twitter ambaye anajulikana kwa jina la Mohammed. Mohammed alitupia posti hii hapo akiashiria ama kuandika kwa chini caption ikionyesha kwamba huyu ndiye mwanafunzi mwenye mwandiko mzuri dunia nzima. Ni ukweli, ukitazama mwandiko wa msichana huyu hapa ambaye ni wa darasa la 8 kutoka nchini India huko shule fulani hivi, amefanya vizuri kweli, ameweza kujulikana na dunia imeweza kushangazwa mtoto huyu kuwa na mwandiko mzuri kama unavyosomeka, kama unavyoonekana. Mtoto huyo mwandiko ukiuangalia unaweza kuwa hata kwenye gazeti, yani ni kompyuta, yani ni computerized. Mkono wake unaonekana ni kama ni kompyuta vile, au sio? So msichana ambaye anajulikana kwa jina la Prakrit kwa mara ya kwanza ndiye ameonekana mwenye mwandiko mzuri na wa kuvutia dunia nzima. Toa maoni yako kulingana na hicho ambacho umekisikia. Wewe unadhani sehemu nyingine Afrika na mabara mengine kama vile Amerika hakuna watoto ambao wenye miandiko mizuri, ila huyu peke yake ndio mwenye mwandiko mzuri dunia nzima, ama ndiye amefanya sasa wengine wataanza kujitokeza kuonesha kwamba wao pia wana miandiko mizuri? Trends East Africa, kazi yangu kukusogezea habari, au sio? Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Tupia komenti yako kutokana na hiki ambacho umekisikia. PrakritMall ndiye mtoto mwenye mwandiko mzuri dunia nzima. Je, unakubaliana na hilo ama unakataa? Asante sana mtu wangu.